Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Fresh fire moto leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako, niko vizuri na leo kama unavyoona Nyerere Day. Nipo ndugu yako.
Bomba kabisa.
Kama kawaida niko fresh, niko fire, niko moto.
Bana, uwepo wa wewe kama shabiki wa Simba imekuwa jambo la kushtusha hivi kwenye tukio la Engineer Hersi ambaye ni president wa Yanga.
Yeah. Hili swala ni la kimpira zaidi, na kama ulivyoona FIFA watu wa football, labda ingekuwa kama sijui swala la kama nilivyorudia kuambia jamaa zetu, labda si wa kula futari, si kula nini, usingeniona. Lakini kwamba ni swala la football ndio maana umeniona ndugu yako, nipo nimeshiriki salama usalimini pasi na shaka na yote. Mimi mtu wa football kakangu.
Bana, wewe mtu wa football. Engineer Hersi sasa angekuwa kama timu hivi, angekuwa amepiga pasi ngapi hivi kwa huu uteuzi aliopata?
Inategemea anacheza na nani hivi. Ujue pasi huwezi kuzipiga mwenyewe. Kwa hiyo kifupi mimi nampongeza kwa hicho alichokipata, ni jambo la heri, jambo la faraja. Ni jambo la faraja. Ujue ukipata nafasi FIFA nao kwa kweli unatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe kama mtu wa mpira, uwepo wa Engineer Hersi kwenye hizo kamati kubwa za mpira duniani zinaweza kutunufaisha vipi kama Tanzania?
Kwanza ile Tanzania ndo tunazidi kueleweka na kuzidi kuthaminika, na kama unavyojua tena soka letu limezidi kupanda. Hata ukiangalia barani Afrika tunaheshimika, na kama ulishawahi kuona kuna sherehe yetu moja shaikuja vile rais wa FIFA, ukaiona Tanzania watu wanavyopenda mpira. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi mingi mingi, na naona kuna kitu mbele ya safari kitakuwa kizuri zaidi kwa sisi Tanzania.
Bana, PASI MILLION.
Yeah.
Uongozi wenu na vilabu vingine una cha kujifunza kwa Engineer Hersi?
Unajua unaweza ukajaji sana nafasi Engineer Hersi alipata kwa staili gani? Sababu si wengine kama tumeona kama ghafla binvu, lakini kwa vile ishatokea kwenye FIFA basi na sisi ni watu wa football ndo tumekwenda hapo kwenye kuisupport FIFA zaidi. Kwa hiyo ukiangalia sijajua hata mchakato ulivyokwenda kwa staili gani, lakini Mizali amechaguliwa, FIFA yenyewe amemuona yuko clear, kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwa sisi watu wa mpira miguu tutampongeza, ni jambo la faraja.
PASI MILLION, hujajibu swali langu. Vilabu vingine pamoja na timu yako vina cha kujifunza kwa Engineer Hersi?
Ndio nimekuambia, yani unakuwa ujui kwamba mchakato ulikwenda kwa staili gani. Asilimia kubwa, kwa mfano kama sisi tumefanya kustukia tu buba, hakulikuwa hamna labda majina aliyopelekwa sio nini. Nafikiri FIFA yenyewe ilionelea labda utendaji wake na wenyewe walivyoangalia labda vigezo na jinsi alivyokuwa, kuna nafasi alipataga ile kafu siku zile, na nafikiri ndio hiyo ilikuja kumsaidia. Lakini wao kama wao nafikiri wameona FIFA washakuwa karibu kwetu sisi. Kwa hiyo wao kama wao viongozi wetu na hata viongozi wa vilabu vingine, kuna kitu nafikiri watakuwa wao wamekigundua kina nini katika mpira wetu wa Tanzania pamoja na FIFA.
Ina maana automatically wanatakiwa kuwa wamejifunza.
Hapo sijajua, sababu sijajua mchakato wake jinsi alivyoingia.
Asi huo umesema kama
Kama kungekuwa unajua chaguzi kuna kwa kama unavyoona sasa hivi, unavyoona zile kampeni, watu wanavyofanya kampeni zao hazina matusi, kampeni zile sahihi mpaka watu wanakwenda kuingia madarakani. Kwa hiyo pale mtu sasa unakuwa na uwezo wa kutumia akili ya ziada ili na mimi niingie madarakani, niingie kwa kampeni ya staili gani. Kwa hiyo hapa napokuambia kwamba wana cha kujifunza, hawana cha kujifunza, sijajua mpaka sasa hivi jinsi alivyokuwa ameingia kwa staili gani. Kwa hiyo siwezi nikaongelea kwa swala hili hapa.
Wanaweza kwenda kumuuliza.
Kama kuulizwa inawezekana sawa, wanaweza kwenda kumuuliza.
Asante sana.
Hapa moja pamoja mshamba elewe.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.